Wafuasi wa Yesu Kristo, na tusimame katika misingi tuliyoachiwa ya mitume na manabii na Yesu mwenyewe jiwe kula pembeni. Manabii walimtetea Kristo, walihubiri, walionya, walileta ujumbe ya kufariji, ya kutia moyo. Mitume vile vile walisimama kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Wangapi ambao wanatamani kuwa wafuasi wa Yesu Kristo? Wanyoshe tu mkono. Mungu saidia hao wote ambao wamenyosha mkono Bwana, watumie sawa na mapenzi yako toka sasa hivi. Mungu, acha waanze hatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, haleluya Bwana, wasaidie Mungu, wafanye mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Yesu mwenyewe ndiye jiwe kula pembeni. Wapendwa, kwa nini tu sisi tunaoitwa Wakristo tunapigania nini wapendwa? Tunapigania nini wapendwa? Vita ndani ya makanisa ya nini wapendwa? Tunajua venye tuko tunafanya wapendwa. Tumejua kweli ni nani ambaye tunamtumikia. Kanisa hii na kanisa hawezi wakaongea. Kanisa hii ndio inajiita ya watakatifu na ile kanisa ingine wanaita wenye dhambi. Mpendwa, haujaokoa hata mtu mmoja. Mpendwa, haujaokoa hata mtu mmoja na una uwezo wa kumwokoa. Lakini Yesu Kristo ana haja na wewe, ana haja na kila mmoja muda saa kama na hii. Usiangalie aseme mimi niko na madhaifu, mimi ndio siwezi imba, mimi ndio siwezi hubiri, mimi ndio siwezi hata ambia mtu habari ya Yesu Kristo. Ninakutia moyo na kukuambia anza hatua na Yesu, haleluya. Piga hatua na Kristo, haleluya. Jipe moyo maana Bwana yuko nyuma yako, haleluya. Waimbaji, Mungu awasaidie, awatie nguvu, awabariki zaidi na zaidi. Mko mnafanya mikutano ya nje mkihubiri Yesu Kristo, mkisema Yesu anawapenda nyote, haleluya. Mhubiri Yesu, msiache kumtaya Kristo mu maisha yenu yote. Ninawaambia atawashangaza. Ninawaambia atawashangaza. Kama hujawahi kushangazwa, unataka leo Yesu akushangaze. Unataka leo Yesu akushangaze. Oh, haleluya. Ukimtaya Kristo iko nyuma yako, haleluya. Iko nyuma yako, haiwezi akakuacha kamwe. Matatizo yatakuonyesha kwamba hauna Yesu, lakini nakuambia uko na Yesu, haleluya. Uko na Yesu, haleluya. Watu watakuonyesha kwamba huwezi weza, lakini kwa sababu una Yesu, waambie kwamba nitaweza katika jina la Yesu Kristo. Waambie nitaweza, haleluya. Nitaweza, haleluya. Amen, amen. Bwana aendelee kuwaongezea imani katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda wapendwa, moja kwa moja tukiingia katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo 28:19, mtaona maneno hayo yanafuatana. Karibu kwa kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. 28:19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, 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 amen. Hiyo ni agizo kuu la Kristo, haleluya. Hiyo ndio agizo ambayo Kristo aliachia wanafunzi wake. Kumbuka ya kwamba tumesema ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu leo hii, na wewe umeagizwa hivyo hivyo, haleluya. Na wewe umeagizwa hivyo hivyo, haleluya. Enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote, kabila, lugha, jamii za watu, mkawahubirie Kristo, muambie kwamba yeye tu ndo njia ya kweli na uzima. Mali hiyo haitakuokoa. Tumeona wengi wana mali lakini hawakuokolewa wakati wa shida zao. Haleluya. Kwa sababu hawakukuwa na Yesu, aliwageuzia mgongo. Wakina Queen Elizabeth hawangekufa kwa sababu walikuwa na mali, lakini kwa sababu hakukuwa na Yesu, oh, haleluya. Lakini kwa sababu Queen Elizabeth hakukuwa na Yesu, magonjwa yalifika wakati wake, yakamwambia utajiri wako uko wapi? Sifa yako iko wapi? Ulikuwa ukijiinua ukijiinua, leo uko wapi? Hey, haleluya. Nikaanza kumwambia tutakuona leo. Yesu niko namwangalia, tulinikataa wewe, au kupenda kunipokea, tutaona.
Kuokoa hapa. Tutaona leo sifa ambayo watu wamekupa kama itakuokoa hapa. Mwisho akafa. Haleluya. Mali haiwezi. Haleluya, haleluya. Mwa Yesu muko bien. Haleluya. Sema mwa Yesu muko bien tu. Haleluya. Yesu, yani Yesu iko wa mzuri sana. Haleluya. Mali haiwezi kuokoa. Umaarufu hauwezi kuokoa, kwa sababu wengi walikuwa na mali, lakini Mungu aliwaachia muda.